Na sisi katika hayo tukatoe uhai wetu kwa sababu ya ndugu zetu. Tuko na ndugu zetu wengi wana mahitaji, wanahitaji, lakini sisi unakuta tunavyo na tumekuwa wagumu, tumekuwa wachoyo. Hata heri usaidie mtu mwingine, lakini hata si ndugu yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana watu siku hizi wanasema watu wale wanakusaidia ni marafiki kuliko jamii. Jamii yani kusaidia ndugu yake aliyezaliwa na yeye anaona ni ngumu, anaona hata huyo atafanikiwa tu anishinde. Hata kuna wengine wanaroga ndugu zao. Bwana asifiwe.
Amen.
Wasije wakafanikiwa wakawashinda, lakini tukaweze kusimama pamoja nao katika mahitaji yaliyo nayo. Neno linasema imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Sio tu utoe uhai wako, hapana. Kuna mambo mengi unaweza kuwasaidia. Anaweza kuwa katika maisha ya chini na wewe uko katika maisha ya juu. Mchukue kama ndugu yako, msaidie. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata hapa kanisani pia tuseme pia tusiende mbali. Mimi ndugu zangu wako huko mbalimbali, hata wako hapa karibu. Lakini sasa wa hapa wale wenye wako hapa ndio sasa mandugu zangu wale wenye wako hapa karibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa ndio unapasa kuwaangalia, uwasaidie. Je, anahitaji hili, anatakaje? Ukamsaidia katika pale ambapo utaweza. Sio uwezi kumsaidia vyote, hautamlipia nyumba, ununue chakula, ufanye nini, ulipe school fees. Najua hautaweza, lakini kuna ile sehemu ambayo utaweza tu. Katika hiyo sehemu ambayo utaweza, basi msaidie na hapo, naye Mungu atakusaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atasimama pamoja na wewe. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Bwana asifiwe.
Amen.
Leo hii mimi nimelala njaa na umejua tu nimelala njaa, na wewe una kitu na hautaki kunisaidia, basi tunaambiwa pale upendo hakuna. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua tu mtu fulani anahitaji jambo fulani, hali yake ni hali ya chini, hajiwezi, na wewe katika hali yako unajiweza. Mtu huyu jaribu vile unaweza kumsaidia. Tusikuwe tu wachoyo, tunajisaidia sisi wenyewe. Mungu atatubariki. Ndio maana tutakuwa tu mahali pale, hatutasonga. Unapata unabaki tu pale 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 pale. Lakini neno linasema, je, upendo huu uko wapi? Kama mtu huyu hautamuinua, kama mtu huyu hautamsaidia, kama mtu huyu hautasimama pamoja na yeye, basi upendo wako uko wapi? Upendo wako ni udhihirike ndani mwako na ukawe na matendo. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha tu kusema nampenda fulani na hakuna matendo. Wacha tu kusema nampenda Mungu na hata sadaka hutoi, hata fungu la kumi hutoi, hata kwenda katika nyumba ya Bwana pia haujitoi. Hiyo haumpendi Mungu. Mpende na pia matendo ikaonekane. Penda ndugu yako, matendo ikaonekane. Hata kusema tunapenda wadogo zangu na hata hujawahi walipia school fees hata siku moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Seme tu napenda mama yangu na hata hujawahi mnunulia hata kiatu akavaa siku moja. Upendo uende na matendo. Bwana asifiwe.
Amen.
Udhihirike jinsi Yesu alitupenda na matendo ikawa ni alikufa msalabani. Kwa hivyo wewe usiseme tu napenda, penda na pia ufanye matendo. Nampenda Mungu na mwenyewe hata ujitoe kwa sababu ya huyu Mungu. Jitoe kwa Mungu, matendo yako yakaweze kuonekana, ili upendo huu ukaweze kudhihirika na wengine. Wengine wataona tu, wataona fulani kumbe ni mzuri, fulani kumbe ana upendo ndani mwake, alinisaidia, ana upendo ndani mwake. Ile roho ya upendo ikutawale na ukaweze kusimama na wengine, ukaweze kuwasaidia. Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Bwana asifiwe. Jinsi nimesema upendo unaenda na matendo. Sasa tumeitwa watoto wadogo, tusipende tu ili neno peke yake. Jinsi tunafundishwa tunapenda tu neno, lakini hatufati matendo yake. Tukisimama hapa wakati wa sadaka, wanafundisha kuhusu sadaka, kuhusu fungu la kumi, ndio tumependa kusikia hilo neno la kutoa, lakini hatutendi, hatutoi. Bwana asifiwe.
Amen.
Msiibe, msimwibie Mungu, ndio tumesikia, lakini tukikuja upande wa kutoa tunamwibia Mungu. Tusikie na tukaweze kutenda jinsi neno la Mungu linasema. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusiwe tu wasikiaji, bali tukawe wasikiaji na tukawe na vitendo. Tukatende, upendo wetu ukawe katika vitendo. Tukamtendee Mungu ama tukamtendee mtu jinsi tunavyosema kutoka ndani ya moyo.
Ukisema kitu unajua kinatoka ndani ya moyo. Kwa hivyo lile neno likitoka ndani ya moyo na kupenda linaenda pamoja na vitendo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika neno la Mungu tusimame katika upendo, naye Mungu atazidi kusimama pamoja na sisi katika kila hatua.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
1 Corinthians 13:1. 1 Corinthians 13:1.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mstari wa kwanza. Biblia inasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifaidi kitu. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni. Haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauna uchungu, hauhesabu mabaya. Haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabadilika. Kwa maana
Amen. Fikia hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Ujaposema kwa lugha zote pasipo upendo basi ni kazi bure. Bwana asifiwe.
Amen.
Ujapokuja mahali hapa uimbe, uombe, useme unabii, utoe unabii, utafsiri yote, pasipo upendo wa Yesu Kristo unafanya kazi bure. Bwana asifiwe. Kwa hivyo upendo huu ukaweze kuonekana ndani mwako ili kwamba yoyote unayofanya ikaweze kumpendeza Mungu na ikaweze kutokana na Mungu.
Amen.
Inasema kuwa nimekuwa kama shaba iliayo na utupu uvumao. Yaani ni kitu empty, hakina maana. Wewe tu umepiga kelele, umeomba, umeimba, umefanya nini, umeruka, lakini ndani mwako ukifika nyumbani unamchukia jirani yako. Ukifika kwa plot unaanza kutukana watoto wa jirani. Ukifika wapi, yani haupendo huu hauko ndani mwako kabisa, uko empty bila neno lolote, bila upendo ndani mwako, hauna ladha. Wewe tu uko tupu, ni kama mboga imepikwa bila chumvi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuhamisha milima, kama sina upendo basi bado ni hakuna kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo haya yote nitakana uyafanye ukiwa umejazwa na upendo ndani mwako, ili kwamba ikaweze kudhibitika umekamilika mbele za Mungu. Na tena hata ukitoa mali zako kuwalisha maskini, kuwasaidia wale wanaohitaji, jinsi nimesema, unasaidia mtu ambaye anahitaji. Yaani wewe unatoa tu, hauna upendo ndani mwako, lakini kwa sababu wamesema wacha tu nimpatie. Hata ule mama fulani simpendi, lakini wacha tu nimpatie unga. Hiyo pia bado ni kazi bure, hakuna baraka utapata kwa sababu uko mtupu ndani mwako. Umepeana vitu bila upendo. Bwana asifiwe.
Amen.
Umejitoa bila upendo. Upendo wa Yesu Kristo hauko ndani mwako, wewe uko mkavu na unajifanya kuwa wacha tu nisaidie ili waone nimepeana. Siwapendi lakini wacha tu niwapelekee ili waone nimewapatia. Hapana, hiyo utakuwa bado ni tupu, hakuna kitu ndani mwako. Upendo, tunaambiwa kuwa upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautafakari, upendo haujivuni. Bwana asifiwe.
Amen.
Upendo huu hauhesabu jambo lolote baya. Upendo huu unavumilia. Hata mwenzako akikukosa wewe mvumilie kwa sababu unampenda. Hata mwenzako akienda wrong, wewe mvumilie tu kwa sababu unampenda. Bwana asifiwe. Hata ndani ya nyumba mkikosana, itabidi mvumiliane kwa sababu ya upendo ulio katikati yenu.
Amen.
Lakini wengi wanakosa kuvumilia huu upendo. Yaani hawana upendo ndani mwao, hata uvumilivu pia umetoweka. Hawawezi kuvumilia jambo lolote. Akikosewa anasema, mimi siwezi fanyiwa hivi, lazima nilipishe kisasi, lazima niende nilipize. Utakuwa hauna upendo. Unapokuwa na upendo ndani mwako, unavumilia jambo lolote ambalo limetokea, liwe ngumu, liwe jepesi, wewe vumilia ndani mwako, naye Mungu atakutenda mema, atakupa nguvu. Na upendo unaambiwa kuwa hautafakari, hautakabari na pia haujivuni. Ukiwa na upendo ndani mwako hata hautajivuna, hautakaa na maringo, utaona tu watu wote ni sawa, unawapenda tu wote. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata ukiwa na upendo ndani mwako na una vitu vingi, wewe ni tajiri, hautakuwa na ile majivuno ya matajiri. Matajiri wengi wana majivuno kwa sababu ya mali walizo nazo, lakini ukiwa na upendo ndani mwako, basi hautakuwa na yale majivuno, hautakuwa na maringo. Utaona mwenzako tu ni kama wewe, mwenzako utamwona ni bora hata kuliko wewe. Bwana asifiwe. Utapenda kila hali, utapenda kila mmoja, utapenda kila nafsi. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya ule upendo ulio ndani mwako, hauhesabu chochote, na upendo huo unavumilia, na upendo huo pia unafadhili, unakuwa mfadhili, unafadhili yeyote ambaye anahitaji.
Amen.
Kufadhili mtu ni kama kumsaidia mhitaji yeyote, unamsaidia. Labda amekosa hata school fees, mtoto ameshindwa kulipiwa, unamsaidia. Yaani unakuwa mfadhili kwa sababu ya ule upendo ulio ndani mwako. Lakini tumekosa kuwa wafadhili kwa sababu pia mahitaji yamekuwa ni mengi. Unaona hata huyu nikimsaidia na mimi nani atanisaidia? Nikitoa hii 20 na ndio naenda kukula nitalala njaa. Yaani unaanza kujiangalia wewe mwenyewe. Unaanza kusema hata nikimpatia na mimi nitatoa wapi? Nitakuwa nimemaliza. Hata nikimtolea Mungu fungu la 10 ziishe, nitatoa wapi? Unakuwa yani unaanza kujiangalia wewe mwenyewe badala ya kuangalia mwenzako. Bwana asifiwe.
Amen.
Naambiwa kuwa upendo huu haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Upendo huu haukosi kuwa na adabu. Ukiwa na upendo pia unakuwa tu na adabu. Unakuwa yani mtu ambao uko na discipline. Unakuwa mtu ambao unaweza kujicontrol vizuri. Unakuwa na self control iliyo nzuri wewe kwa sababu ya huo upendo ulio nao. Upendo huo nakwambia kuwa hautafuti mambo yake, hautafuti vijineno neno ati fulani alinisengenya, fulani alisema, fulani walikuwa hapa niliona tu akiniangalia nikajua wananisema. Kuna watu wanajishuku hivyo, ati niliona tu vile waliniangalia walikuwa wananisema, na hata hakuna mtu amekusema. Hauna upendo ndani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Unatafuta vijineno vidogodogo ili ukosane na wengine. Na unajua unapotafuta vidogodogo kawaida tu mtakosana, na mnapokosana upendo utakuwa umetoweka, upendo utakuwa hauko. Kwa hivyo tunaambiwa upendo huu hauhesabu mabaya, upendo huu hautafuti lolote, upendo huu hauoni uchungu. Hata ukasema wewe endelea tu na shughuli zako. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata ukakosa nini, wewe endelea tu na mambo yako, hautaona uchungu ndani mwako, kwa sababu uchungu unapoingia ndani mwako, Yesu Kristo atakaa mbali na wewe. Utakuwa wewe sasa una mambo yako ndani ya moyo wako, Yesu Kristo atakuwa hayuko ndani mwako. Lakini Yesu anapokuwa ndani mwako, hautaona uchungu, hautaona ubaya, hautatafuta yoyote yaliyo mabaya ndani mwako na mwenzako. Hautatafuta mambo hata kanisani. Wengine wanasema naenda tu kanisani lakini fulani na fulani hawanipendi. Hautatafuta vitu kama hivyo. Wewe utajua unamtumikia Mungu, utajua unampenda Mungu, na utajua unawapenda na wengine wote pia. Bwana asifiwe.
Amen.
Upendo huo haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Haudhulumu, hautadhulumu mtu kitu chochote. Mtu amekwambia nifanyie hivi, badala ya kumfanyia ukamilishe, unamdhulumu, unampeleka kando. Alikuwa amekupatia hiki, unamdhulumu, haumrudishii. Bwana asifiwe.
Amen.
Upendo haufanyi vitu kama hivyo. Upendo unapenda ukweli. Mahali kuna ukweli, basi kuna upendo. Mambo mnayasema katika ukweli, mambo mnayapanga katika upendo. Bwana asifiwe.
Amen.
Inakuwa ni ya kweli, yale unayoyasema yote ni ya kweli, yale unayoyafikiria yote ni ya kweli, yale unayoyatenda yote ni ya kweli. Hakuna mtu atakulaumu.
Hakuna mtu atakuhujumu ati fulani alinidhulumu vitu vyangu, fulani alinidhulumu fedha zangu. Hapana, wewe utakuwa mbele za Mungu uko mkamilifu, utakuwa mbele za Mungu ule upendo umejaa ndani yako, na utakuwa hauwezi kumdhulumu mtu, bali utapenda ukweli siku zote. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Upendo huvumilia, upendo huamini, upendo unatumaini. Unatumaini yote, unayavumilia yote, unaamini yote. Bwana asifiwe. Mtu fulani akikwambia jambo, wewe muamini kwa sababu unampenda.
Amen.
Hata mke wako ama mume wako akikwambia kitu, muamini kwa sababu unampenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Upendo unaamini, upendo una uaminifu ndani mwake, na pia upendo haupungui neno wakati wowote, hautapungua ati upendo umeshuka umekuwa sijui ni 10%, upendo umepungua umekuwa ni 20. Yaani ni grafu yako ya upendo inaenda hivi, inaenda juu, inarudi chini, inaenda juu. Hapana, upendo utakuwa juu. Kama ni 90%, 99%, upendo wako utakuwa mahali pale, hautapungua neno lolote. Bwana asifiwe.
Amen.
Upendo huo, bali ukiwepo unabii utabatilika, zikiwepo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatabatilika. Bwana asifiwe. Mambo yote yaliyo mabaya ama yaliyo kinyume yatabatilika kwa sababu ya ule upendo wako ambao umesimama nao. Kwa hivyo tukazidi kukaa na upendo ili tukatimize yote pamoja na huyu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tukatimize yote na upendo ili neno la Mungu likamilike ndani mwetu. Naambiwa kuwa tunapokuwa na upendo, neno la Mungu linakamilika ndani mwetu. Yote ambayo tumeambiwa basi yatakuwa yamekamilika kwa sababu tunakaa ndani yake na yeye anakaa ndani yetu. Basi tunafaa kufata ama tunafaa kutenda jinsi yeye ametenda ama jinsi yeye amefanya. Tunafaa kukaa katika huo upendo ili tufanane na yeye. Bwana asifiwe. Upendo wa Mungu kazidi kukaa pamoja na sisi, tuzidi kupendana, tuzidi kuombeana, tusaidiane.
Amen.
Unapompenda mtu kawaida utamuombea. Usipomwombea kumaanisha haumpendi. Bwana asifiwe. Hata unapopenda nchi yako utaiombea. Unaombea nchi yako, unaombea viongozi, unaombea wote walio karibu na wewe kwa sababu ya ule upendo. Upendo hautahesabu fulani alinitenda mabaya, hapana, unasamea. Upendo unasamea. Ukiwa na upendo ndani mwako utamsamea mtu. Ukiwa na upendo ndani mwako utamsamea mwenzako. Bwana asifiwe. Tukawe na msamaha ndani mwetu na tukawe na upendo ndani mwetu ili neno la Mungu likaweze kudhihirika ndani mwetu kila wakati. Tukae kama watoto wachanga. Watoto wachanga wanapendana siku zote. Hata wakipigana sai, wewe ukienda kusuluhisha kesi, ukirudi hivi washapatana. Bwana asifiwe. Hata kwa plot unaweza kosana, wamama mmekosana sababu watoto wamepigana. Mkirudi hivi watoto wanacheza na nyinyi mmekosana. Bwana asifiwe. Tukae kama watoto, upendo wao yaani hawakosani, dakika moja wamekosana, dakika nyingine wamesamehana na wanaendelea na maisha. Lakini Wakristo wa sasa wanachukia paka, unakuta wanachukia paka hata mchungaji hawampendi na anawaombea. Sasa unashindwa hawa kweli watabarikiwa lini? Ndio maana watazidi kuwa na shida, watazidi kuwa na laana, watazidi kuwa na matatizo kwa sababu hawampendi hata anayewaombea mwenyewe. Bwana asifiwe. Anayekuombea, anayejinyima kwa sababu yako wewe, mpende ili kwamba ukaweze kupata hizi baraka. Viongozi wetu tukawapende ndani ya kanisa la Mungu ili kwamba sisi tukaweze kupata baraka. Lakini unakuta viongozi ati mimi sipendi mama fulani, na ni kiongozi na labda anajinyima, hata anafunga kwa sababu ya kuombea wewe na jamii yako, kwa sababu ya kuombea wewe na kanisa, lakini unakuta ati simpendi tu, haumpendi tu na hakuna kitu ambacho amewahi kukukosea. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe basi hautokani na Mungu, wewe unatokana na shetani. Neno la Mungu linasema yeyote anayependa anatokana na Mungu, kwa sababu Mungu alitupenda na upendo huu ukae pamoja na sisi, ili sisi tukae pamoja tukafanye kazi ya Mungu katika ushirikiano. Tukiwa tumependana, tutafanya kazi ya Mungu katika ushirikiano. Tutashika hapa, huyu ashike huku, huyu ashike hapa, na neno la Mungu linasonga mbele. Bwana asifiwe. Lakini kama hatuna upendo, tutawachia mmoja tu, tuseme ah, Mimi nina shughuli zangu, mwingine aseme ana shughuli zake.
Amen.
Unakuta kanisani mtu mmoja wawili wanapatikana, wengine hawako. Kwa nini? Wana shughuli zao. Lakini tukiwa na upendo, tutakuwa tunapatikana, tutakuwa tunapatana, tunasaidiana, tunainuana, tunabebeana mizigo. Tunakuja mahali hapa hata tunasema tuende kwa mama fulani tumuone, tunaenda tunamtembelea, tunampelekea hata maombi, tunampelekea hata sukari na majani. Kwa nini? Kwa sababu ya upendo ulio ndani mwetu. Lakini shida zimefanya upendo umepungua. Shida zimefanya watu wamekuwa peke yao, kwa sababu kile anapata ni kidogo, anahitaji hiki, anahitaji hiki, na yale mapato ni madogo. Unakuta upendo umepungua kwa sababu vitu ambavyo tunavipata vinatutosha sisi wenyewe, tunaona vinatutosha sisi wenyewe. Kama ni pesa unapata, unaona inakutosha tu wewe na jamii yako, hata haitoshi rafiki yako, hauwezi kumpa hata rafiki yako.